Safari hii tunataka tuongee na wafugaji, tuwaambie ni vipi tunataka wachunge ng'ombe zao, ndio tuchukue hiyo ngozi tuweze kutumia, badala ya kuagiza viatu kutoka nje, tushone viatu hapa Kenya, vijana wetu wapate ajira na wafugaji walipwe kwa ile ngozi wanatupatia. Saa hii si ngozi inauzwa shilingi 50, 100, zingine inatupwa. Ama huku kwenu mnafanyia nini? Inatupwa. So tunataka vile vile tukubaliane, wale wanaofanya biashara sehemu hii, wafanyabiashara wale wote, wengi wa wafanyabiashara pengine wakikopa pesa, wakiwa na bahati, wanakopa kwa bank, bank 18%. Wasipopata huko, wanakopa kwa mtu hapa, ule mtu wako hapo anakupatia shilingi 10,000, anakuambia baada ya siku 2 leta 12,000, si ndio? Ama huku Shylock wako. Ni vipi tunaweza kutengeneza hazina ya kusaidia kila mwananchi, hata kama biashara yake ni kidogo, apate mahali ya kupata mkopo, ainue biashara yake? Ndio hii Kenya, Wakenya wale wanafanya biashara ndogo ndogo ni Wakenya milioni 15, 15 million wanafanya hii biashara, tunasema ni kidogo kidogo hii, lakini ni vipi tunaweza kuwainua hawa wafanyabiashara ambao wanapata shilingi 200, shilingi 300 kwa siku? Tukiwashughulikia kwa mambo yao ya mikopo na mahali wanafanyia biashara, wanaweza kuongeza mapato yao kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 1,000 kwa siku. That way, tunaanza safari ya kufukuza umaskini mashinani. Tunataka tuongee na watu wa Garissa County, watuambie mambo ya kilimo hapa Garissa, ya irrigation. Tunajua kuna irrigation program ambayo iko hapa, lakini haijaendeshwa vile tungependa ama vile nyinyi mngependa iendeshwe. Tunataka tukubaliane barabara gani tukiwatengenezea itawasaidia kwa mambo ya usafiri, kwa mambo ya usalama na kwa mambo ya biashara, ili tusitengeneze tu barabara bila ya kuelewa ni barabara gani inaweza kuwasaidia, ni mahali gani tunaweza kufanya mambo ambayo yanaweza kuinua uchumi wa Garissa County. Those are the issues we want to discuss. Mtuambie, mtueleze kwa lugha ambayo mnaelewa, kwa lugha rahisi, kwa sababu serikali ni ya wananchi wa Kenya, na nyinyi ndio wananchi wa Kenya, na nyinyi ndio mtaamua ni kina nani watakuwa viongozi wa Kenya. Na vile vile inafaa mkiamua ni kina fulani, pia wajue priorities ya watu wa Garissa, watu wa sehemu fulani ni gani. Na tumesema kama Kenya Kwanza, chama yetu ya UDA tukiungana na wale wengine, tumesema mwaka huu tutaandikiana mkataba. We will sign a charter with the people of Garissa County. Watu wa Garissa County waseme tunawapigia kura, lakini tunataka barabara kutoka hapa mpaka pale. Weka sahihi. Haya, tunataka maji itoke hapa mpaka pale. Weka sahihi. Tunataka pesa ya kuinua biashara, mtutafutie bilioni 5. Weka sahihi. Tunataka mambo ya ufugaji, mambo ya abattoir ama mambo ya processing ya nyama ya mifugo yetu. Tunataka processor hapa na hapa na hapa, weka sahihi. Tunataka tannery ya ngozi, ili ngozi yetu umbwa isikule ama tusitupe. Tannery itakuwa hapa na hapa na hapa, na pia value addition mechanism itakuwa hivi na hivi na hivi, weka sahihi. Sijui kama tunaelewana.
Kwa sababu hii siasa imeingiliwa na matapeli wengi, watu wakora. Mara mnasikia mtu anasema niko na risasi moja, baadaye anarudi tena hajasema hii risasi iliongezeka siku gani, na ilikuwa imebaki moja siku ile. Oh, mara anakuja hapa kelele kelele, tibi mtialala ria, anaenda. Unapiga kura, mwisho hujui ulipiga kura kwa sababu gani. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Si hii ndio Kenya tumezoea kila siku, eh? So sisi tumesema kwa sababu ukiona historia ya hawa watu wengi ni historia ya utapeli. Anadanganya huyu leo, anadanganya huyo kesho, anadanganya ule kesho, niunge mkono leo, nitakuunga kesho, nifanye hii leo, kesho. Mwisho ni msururu ya watu waliotapeliwa. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Garissa, kama mtu anaweza kutapeli kiongozi mwenzake, wewe mwananchi uko na bahati kweli na mtu kama huyo? Si lazima tuambiane ukweli. Ndio tumesema lazima tuondoe kabisa utapeli kwa hii siasa ya Kenya. Na njia ya kuondoa utapeli ni kuhakikisha kwamba kila kiongozi awaeleze ni mambo gani mkubaliane, ili wakati mnaenda kupiga kura.